Wow, viewers, this is yet a beautiful, beautiful day. You know, there is no day that God made that is not beautiful. After all, when you read Genesis 1:31, the Bible says that God created everything and it was very beautiful. So I want to take this opportunity to welcome you, our dear viewers, into our wonderful show. I remember last time, in our last show, I told you I'll bring to you a wonderful guest. This is The Conqueror Show in Fixed Television. I'm your host, Phanice Favour. And I want to believe today, as you listen, or rather go through with us in this interview, you will be blessed. So, tunashukuru sana, tumetembelewa leo na mgeni. Mgeni wetu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Nimefurahi sana kukuona, umesacrifice your time.
Nashukuru hata mimi.
Umekuja kututembelea na najua wale viewers wetu watabarikiwa sana.
Amina, amina.
Karibu sana. Kwa hivyo ile katika tu kuanza, tungependa tuelezee watazamaji wapate kujua labda we ni nani na unatokea maeneo gani.
Nashukuru sana. Okay, watazamaji ambao mnanitazama wakati huu, ningependa kushukuru kwanza Fix TV kwa kunikaribisha. Asanteni sana. Nyinyi ni watu wa maana sana.
Asante.
Jambo la kwanza nataka kushukuru penye Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kufika hapa. Nataka niseme kwamba kwa majina ni Apostle Sospeter Kibali, natokea maeneo ya Kambe. Hapo ndipo ambapo nimezaliwa na nimelelewa hapo.
Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana. Thank you so much. So nimefurahi kuna title ambayo nimesikia hapo kwako inaitwa Apostle.
Asante.
So labda tuelezee, tufafanulie. Unajua kuna watu wengine pale maybe they are viewing us hawaelewi maana ya apostle ni nini. Je, ni jina yenye uko naye kabisa ni yako ama unajua kwa watu siku hizi pia hujipatia tu majina hivi hivi. So labda tuelezee zaidi tuelewe.
Okay. Apostle ama Kiswahili ni mtume ambaye ni mtumishi wa Mungu yani. Inamaanisha kwamba katika mwito ambao Mungu ameniita katika huduma ya mitume.
Okay.
Yeah.
That is powerful. So our viewers, today we have an apostle in the house. You will receive the apostolic anointing in Jesus' name.
Amen. Amen.
So umesema unatokea pale maeneo ya Kambe na pale Chonyi, kumaanisha kwamba penye umesema uko na kanisa tayari ambayo unasimamia mawili, moja ya Kambe.
Yeah, niko na kanisa moja ya Kambe na nyingine iko pale Chonyi.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
So Apostle Sospeter, najua kabla labda uokoke uko na ile maisha ambayo ilikuwa ni ile ya kule nyuma.
Wow.
Unajua katika wokovu huwezi kutransit ukakuja maisha mapya kama ile maisha ya kale hatuyajui. Na pale viewers wetu kuna wale wengine labda hawajaokoka na labda ushuhuda wako ingewaguza sana. So labda tuelezee tu labda kabla uokoke maisha yalikuwa vipi?
Okay, nashukuru sana kwa swali hilo ambalo umeniuliza. Nataka kusema kwamba kabla niokoke, kabla nimjue Mungu, maisha yangu hayakuwa mazuri. Kwanza tulizaliwa katika familia maskini sana. Familia ambayo ilikuwa watu wengi wakiangalia, my dad was a pastor and my mom. But katika hali hiyo tulikuwa tunapitia challenge sana, hali ngumu sana.
Hiyo ni kidogo tu, hiyo ni hali ngumu ya kifedha.
Na hali ngumu ya kifedha ambayo ilitusumbua, hali ngumu pia katika upande wa malazi ama makavazi.
Oh.
Tuseme kama nyumba, tulikuwa tunaishi katika nyumba ambayo ni za matope, alafu zilikuwa ziko na mashimo, tunanyeshewa na mvua. Alafu tena unakuta mavazi nayo ilikuwa ni shida, chakula ilikuwa ni shida. Unatoka shule unafika kwa nyumba hakuna chakula, unabidi urudi shule hivyo hivyo bila kukula. Unang'ang'ana angalau uone utafika mahali. Mama anauza mchicha anazungusha ndio tupate kula. Na mzee ama babangu alikuwa ni askari wa magereza, lakini unakuta hali pia ilikuwa ngumu kwa sababu sisi ni watoto 7 katika familia, nikiwa first born na afu wengine wako nyuma yangu. Sasa unakuta hali ilikuwa ngumu katika kufundisha pia.
Oh.
Pesa ni ile moja itumike kwa kila ikatwe mpaka kila moja imtoshee, na unakuta wakati huo ulikuwa ni challenge sana.
Okay.
So maisha ikawa magumu, ikawa kwangu ni magumu kama first born. Nasoma nikifikiria huko mbele tunaenda wapi. So ninamshukuru Mungu kwa sababu pia hata wakati huo babangu alikuwa akituombea, mama anatuombea, lakini so unajua mambo ya ujana tena. Mambo ya ujana yakaja yakaingia katika maisha yangu, kushikana na vijana ambao hawakuwa wazuri, wavutaji bangi, watu wakora ambao walikuwa wanapiga watu.
Watu ambao walikuwa wanaingiza katika magenge mabaya sana. So wakati nikishikana na wao, manake mimi nilikuwa mtu wa watu, nilikuwa napendwa na watu sana. Wakati huo nilikuwa napenda kukaa na watu, kuongea na watu, stories zangu zilikuwa zinapendwa na watu. So nilikuwa nikipenda kuongea stories zangu, watu wanazipenda zile stories za uongo, za ukweli hazijulikani. Mpaka uongo tunaweka hapo nakaa ukweli. So watu wakaniona mimi ni mtu mzuri katika upande huo. So nikaanza kupendwa na watu, kupendwa na watu. Basi ndio hivyo tayari tukaanza kuingiliana na watu tofauti tofauti, magenge yakaanza sasa tunapata sikuwa najua mambo ya kuvuta bangi ni nini. Lakini hapo hapo ndo nikafundishwa pole pole Kuvuta bangi.
Kuvuta bangi. Kwa hivyo wenye ukweli ulivuta bangi.
Nilivuta bangi sana.
Basi Yesu anakomboa.
Nilivuta bangi. Ushaivuta bangi na petroli.
Mimi hata
Unaweka petroli ndani, unazungusha hiyo, unavuta. Tunachemsha, tunachemsha mpaka kama chai sisi. Yale zile mbegu tunazichemsha, tunakunywa kama chai.
Inaogopesha.
Yeah. Tukitoka hapo kuberi, tunaweka kuberi ile unaweka hapa chini na huku umevuta bangi.
Sasa nataka kuuliza Apostle. Hapo kweli akili zinabaki ziko wima kweli?
Hapo akili inakuwa rido. Inakuwa sawa. Au unajikuta kwamba umeshafaulu yani. Unakuta yani uko sawa kabisa.
Kwa hivyo ni kama dunia inaenda hivi round round ama zigzag.
Yaani hata dunia hata ikizunguka hivyo ndio furaha sasa. Sasa hiyo ndio usawa mwanaume kweli. Unajisikia kwamba wewe ni mwanaume. Hakuna mtu anakuchezea, hakuna mtu anakuchekelea. So nilikuwa naishi maisha ikafika mahali sasa nikiwa na wenzangu navuta, nikiwa peke yangu sasa ndio navuta zaidi. Na nakuta nikivuta vile ndio najikuta niko sawa. Na nilikuwa sasa nimebadilika sababu nilikuwa na hasira nyingi. Nilikuwa sipendi mchezo, sipendi kuchezewa na watu. Sasa ikifika wakati kama ni muziki, nikienda kwa muziki lazima vita. Hiyo vita ilikuwa ni lazima. Yaani ilikuwa lazima niangushe vita tu.
Kwa hivyo ni sababu labda the effect of bangi na hiyo kuberi.
Ile effect ya bangi na ile mambo kama hayo. So ikawa inachangia pia katika watu kupigana, kupiga na nikianzisha vita vinaendelea, mimi siko nimeenda, watu wanaendelea kupigana. Kama ni kwenye, unajua kuna ile inaitwa disco vumbi, zile zinazungusha ile ya magunia. Mimi nilikuwa nikiingiza watu free. Yaani kuna chajiwa lakini mimi nitakata hiyo na ni watu waingie.
Hapo kwa disco vumbi sasa.
Ama niende kwa counter niambie wao wa 10 nataka waingie, na akikataa mimi namsukuma watu wanaingia.
Kwa hivyo hiyo sasa ilikuwa tunasema ilikuwa ni nguvu ya bangi.
Mimi sijui vitu zingine kama ni bangi peke yake.
Mtazamaji, unapomsikiza Apostle Sospeter ni kumaanisha uvutaji wa bangi na kutumia kuberi si kitu kizuri.
So ikawa hiyo ndo maisha, ikawa ngumu, ikaendelea hivyo. Mwisho wake babangu, my dad akafika mahali akachukua na mimi, sababu sasa naenda shule, mwalimu atakayeingia darasani kama simpendi mimi sisomi, natoka nje. Na sitoki kwa mlango, mimi naruka kwa dirisha. Kwa humo ndani naruka dirisha natoka. Akitaka kunichapa mimi najabishana na yeye.
Kweli Mungu anaweza na amekubadilisha hivi saa hii.
Na lazima nimuonyeshe kwamba mimi So ilikuwa ni ngumu hata kusoma kwangu, masomo ikawa sasa ni shida. Lakini ikafika mahali baba, my dad akasema sasa wewe itabidi utafute babako mwingine, wewe si mtoto wangu. Ikawa sasa ndo life, nimeachiwa dunia.
Kwa hivyo dadi akakukaa.
Dadi akanikana, nikaanza kuachiwa dunia. Sasa nikaishi msituni, naishi kwa msitu, nikipata mahali mimi nalala, kwa mabeste nikipata mahali nalala. Nimepitia maisha magumu wakati huo.
Pole.
Nikajiunga katika miziki ya dunia ambayo ilikuwa wakati huo, hiyo miziki ya dunia ilikuwa ni miziki ya kitamaduni. Nikawa sehemu zingine zinaitwa sehemu ya Nzovuni. Huko ndo nikajifundisha hizi nyimbo za kitamaduni, nikawa napenda sana. So nikiwa kule mambo hayakuwa mazuri pia. Bado nasoma, lakini sasa hiyo maisha naishi ni tofauti.
Sasa huko ni kumaanisha kwenye ulikuwa unasoma ulitoka ukahamia ukaenda kule.
Sikuhamia, bali nilikuwa naenda natembelea kwa marafiki zangu na lazima nirudi nyumbani.
Okay.
So ikawa hivyo.
Lakini bado pale nyumbani ukaribishi juu unalala kwa mawe, kwa msitu.
Sasa kwa baba, kwa dad na mom nimetoka.
Okay.
Naishi kwa best, na best kama naye akiona mimi nimemchosha, anabidi aniacha, inabidi nitafute mahali pa kujificha. So nilikuwa nikilala hata kwenye msitu, kichakani mimi nalala. Na sishtuki kwa sababu nishavuta bangi yangu, msitu nalala tu.
Yaani hauna wasiwasi.
Nakuta hata sina wasiwasi kabisa.
Akili inakwambia uko sawa.
Mtu akinikaribia mimi namalizana tu. Nikawa ni kupigana, nimepigana. Naona hata niko na alama kwenye kidole. Hii ni alama ya meno. Nilipiga mtu ngumi ya meno na ikavunjika hapo kwa hapo zote hapa mbele.
Kwa hivyo hapa ni wakati wa disco vumbi ama?
Ikabaki mpaka leo. Hii ni kitambo sana, disco vumbi hiyo. Karibu ya miaka 5 6 hivi. Na karibu miaka 8 hivi tuseme.
Mtazamaji wetu, unaweza ona kwamba kweli Yesu anabadilisha. Ndiposa hapa kwa Conqueror Show tunakuletea ushuhuda.
Kali kali ili uweze kujua kwamba Yesu anaweza. Remember, it's only found in Fix Television. So Apostle, nimekuja kuona jambo moja hapa kwamba pia ni vizuri watu katika maisha yao waheshimu wazazi wao, sababu katika hiyo ukaingilia katika ile kuvuta bangi na kunywa mpaka kuberi, unaona ikabidi wazazi wakukane, kwa hivyo ikakufanya maisha yako ikawa ni magumu sana, Mazito.
Ikawa mazito sana.
So labda unaweza kumwambia aje mtazamaji wetu, labda kuna mwingine ambaye anatutazama na ako katika amepotea katika kuvuta bangi ama anakula kuberi ama dawa ingine yote ya kulevya, unaweza waelezea nini ili tunusuru maisha yao?
Okay, to make short ni kwamba wakati huo nilipokuwa bado niko kambe, nikatoka nikaja Mombasa, nikaanza kuishi Mombasa. Na Mombasa mimi niishi King'orani. Na King'orani kuna sehemu hapo inaitwa Railway. Hapo ndo mahali wale ndugu zangu ambao kwa upande ule mwingine kwa sasa wanajidunga madawa, wanajulikana sana hao. Hiyo ndio area ambayo watu wengi hiyo sehemu sana huwa wanajificha. So nikawa naishi kwa kambi muda mchache tu, my dad alikuja akanichukua.
Okay.
Wakati nilipokuwa naona hali yangu ni kama nitapotea, akanichukua akaniweka hapo, alikuwa kwenye kambi. Sasa naishi nikisomea huko Mombasa.
Okay.
Alafu wakati huo nilikuwa nikisomea Mvita. Sasa wakati huo nilikuwa nikiwaona na waangalia vile wanafanya, natamani, lakini sasa siwezi vuka nikafika huko nikafanya hizo vitu, sababu sasa niko kwenye kambi na anytime naweza fanya vitu huko ikaniathiri mwenyewe. Sasa wakati huo nikiwa naendelea, nikafika mahali sasa kwa akili yangu nikatamani kujiunga na genge ambalo wakati ulikuwa linatambulika kama 40 Brothers. Sijui kama sasa hii liko ama nikatamani kwenda kujiunge.
40 Brothers.
Sasa life yangu ilikuwa imefika hapo. But nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nataka niseme na yule ambaye huenda vitu kama hizo.
Sasa utaongea tu na hao wasikilizaji.
Niseme tu na msikilizaji ama mtazamaji, hizo vitu kama unatumia ndugu yangu, achana nazo, hazina faida.
Amen.
Sababu mimi hazikunifaidisha. Sikuwahi lipwa mshahara kwa hizo vitu. Wala hazikuweza kuniinua mahali popote. Mahali nimefika sahihi si kwa uwezo wa bangi wala vileo vyovyote. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuwezesha kufika hapa.
Amen. Amen.
Kwa sababu ni story ndefu sana, historia ndefu ambayo siwezi imaliza yote leo.
Amen.
Lakini kwa kile kichache nasema kwamba kama una bangi, bangi haitakusaidia chochote.
Amen.
Bangi mimi nimeivuta, nimekwambia nimeivuta mpaka na petroli. Nimevuta mpaka tumepika chai, tumetumia kama chai ndio unakunywa asubuhi, unakunywa jioni. Na hakuna mtu alikuwa anajua maisha yangu because sasa mimi wakati nikiwa sikuwa na urafiki na mtu yote ambaye ako mzuri. Mimi nilikuwa marafiki zangu na wale wabaya. So bangi haisaidii chochote. Kileo chochote ambacho unatumia hapa ni starehe ndio. Sorry, ni starehe ndio, lakini hata starehe hiyo haitakusaidia chochote.
Amen.
Ambacho naweza kukusaidia sasa ni kuachana hizo vitu, na kama kuna ile infection katika hiyo hali, katika hiyo kitu ulikuwa unatumia, upate daktari akusaidie, upate washauri akusaidie.
Amen.
Na lingine hilo, kama hujaokoka umwamini Kristo uokoke, na kama unaamini dini fulani uingie kwa Mungu na utulie. Mwenyezi Mungu yuko kila mahali.
Amen.
Angalau utapata msaada mkubwa, kwa sababu mimi ilikuwa ni siri. Mimi maisha yangu ni siri. Hakuna mtu alikuwa anaelewa zaidi mimi ninafanya nini, sababu nilikuwa nina vitu vya siri mwenyewe nafanya. Kwa hivyo ningependa tu mahali ulipo ndugu yangu nikutie moyo, nikusaidie kwamba unapotumia hizo vitu kuna malengo fulani unayakatanisha na maisha yako. Kuna mipango mizuri ambayo ulikuwa uko nayo inakatanisha, unaikatanisha, ni kama kujitenga na mipango yako mizuri. Alafu baadaye Mungu shetani anakutumia, mwisho wake sasa wewe unaweza tumika ukakuja ukauawa, lakini wale ulioacha nyuma ukawa umewaachia mbegu mbaya. Kwa hivyo ningependa kwamba ukiacha wewe, hata wale wako nyuma yako wataacha. Mimi nilipokuja nikaokoka, maybe nimeenda haraka, lakini wakati nilipokuja muamini Mungu nikaokoka, kuna wale ambao nilikuwa nao nyuma yangu wote walifika mahali nao wakaona hapana, kama huyu ndugu yetu ameokoka, hata sisi ndio tunangoja nini?
Ndio.
So wengine wakabadilika, wengine tulizika, wengine walipotea, tuelewa lini, hata wengine siwajua. Lakini naweza kumbuka wachache ambao wengine sasa hivi wako ndani ya Mungu, wengine ambao hata wakiniona wananiambia, wananiita mtumishi, wananiita apostle, they recognize, wanaheshimu kile ambacho kiko ndani yangu sasa.
Amen. Amen. Amen.
Yeah.
Ningependa kusema congratulations sana Apostle, kwanza kwa kumkubali Yesu.
Thank you.
Na mimi nataka kujua kuamini ya kwamba ushuhuda wako utaguza watu wengi sana huko nje. Na tutapata ushuhuda kutoka kwa watu wengi wakisema kwamba walisikia ushuhuda wako na maisha yao yakabadilika.
Amen.
Sasa vile vile pia Mtume, nimekujua kama mtumishi wa Mungu ambaye apart from kuhubiri pia unaimba nyimbo za Injili. Sasa sijui hapo kuimba nyimbo za Injili ulianza lini, labda watazamaji wangesikia ingekuwa pia ni shuhuda mkubwa kwao.
So maisha yakaanza ya wokovu. Nikaokoka mwaka wa 2005. Hapo ndipo niliokoka nikiwa serious now. Sababu kuna wokovu unaweza okoka ukawa uko serious, unaokoka kila wakati. Lakini mimi nikaamua nikasema wacha sasa niamue, kwa sababu kuna sauti iliyonikujia ikaniambia umengojea tu muda mchache ukufe. Hiyo sauti ikanitishia. Unajua kukufa, mtu kukufa hakuna mtu anapenda kukufa. Sasa ikanishtua, nikajua basi kama bado dakika chache nikufe, kwa nini nikufe? Kuna nini kinaendelea? So ikanitoa mbio kuenda kutafuta mtumishi wa Mungu nipate kuokoka.
Amen.
Na nilipoenda nikaokoka, life ikabadilika, kwa sababu unajua haikuwa rahisi kubadilika, lakini nikaona kuokoka, kama kuokoka ni kuzuri nitaona. So wakati nilipookoka ikawa challenge kwangu kufikiria sasa kuokoka, nimeokoka, ni nini nitapata? So lakini katika mafundisho yule mtumishi wa Mungu akiendelea kunifundisha, kufundisha, nilipenda mafundisho, nilipenda kukaa karibu na mtumishi wa Mungu akinifundisha, sikutaka kuwa mbali na yeye. So mafundisho yake akanisaidia kusimama. Na hapo hapo nilipokuwa ninaendelea kunifundisha, nikapata kwamba yule mtumishi wa Mungu akaniambia, ndugu yangu, ndani yako kuna kitu kizuri.
Amen.
Lakini sasa sikujua kitu kizuri ni kitu gani. Mimi maybe kwangu ningetafuta kitu kizuri, ningeangalia shati ama ningeangalia ndani yangu kuna nimevaa vest. Lakini nilipoangalia nikasema kitu kizuri hiki ni gani? Akamwambia wewe tulia tu na utakiona. So wakati nikiendelea kufundishwa mafundisho, nikawa napenda maombi, napenda kwenda kesha, napenda kusoma neno, napenda nijue neno ni nini, ufunuo wa neno ni kitu gani.
Amen.
So katika ile tamanio, kumbe ndani yangu pia kukawa kuna huduma mara mbili. Kuna huduma ya kuhubiri ama kufundisha, na kuna huduma hiyo ya uimbaji pia.
Amen. Amen.
Huduma ya uimbaji nilianza mwaka wa 2009.
Okay.
Nikiwa sasa ndo naanza kujitambua kwamba kumbe nina kitu naweza fanya. Niko na uimbaji ndani yangu. Na kwa sababu ni mwito, mimi siimbi tu kwa sababu naimba.
Amen.
Mimi ni mwito ndo maana naimba.
Amen.
Ingekuwa ni kuimba tu kwa sababu ya talent, maybe ningeimba nyimbo huku, ningeimba mpaka nyimbo zingine za duniani ambazo hata hiyo sishindi kuziimba, lakini kwa sababu ya mwito kuna vitu vingine ninajaribu kuweka, kuna mipaka ambayo Roho wa Mungu amenipa.
Amen.
Yeah.
Nashukuru sana. Kwa hivyo hapo umetufikisha mahali ambapo umetueleza kwamba kuimba kwako wewe ni mwito.
Ni mwito.
In other words, tunasema kwamba you are ministering.
Yeah.
Ni huduma ambayo unafanya.
Kabisa.
So sijui kama kufikia saa hii unaweza kuwa ni changamoto zipi ambazo umepata katika hii nyanja ya uimbaji kama huduma?
Okay, changamoto ambazo nimepata katika nyanja ya uimbaji, jambo la kwanza ni fedha. Jambo la kwanza ni kupata pesa. Na wakati naanza kuimba mimi sikuwa na kazi yote. Nilikuwa ninafanya tu vibarua, nikiitwa mahali nikafanya kibarua fulani, zile za njia njia. Sasa ninazifanya nipate chochote cha kuwa nitakula. Tena hapo kuna huduma iko ndani inafaa ifanyiwe kazi pia.
Yes.
Sasa ikawa kwangu ni challenge. Alafu kitu kingine kupata producer ambaye alikuwa ako serious, ambaye anaweza kufanyia kazi na akutoe. Ikawa sasa ni challenge kwangu, na pia hata kuacha producer kumfikia ile fare kwenda umfikie. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu neema yake imepata kutosha na imenisaidia kufika hapa, kwa sababu leo hii naweza sema niko na producer, leo hii naweza sema niko na studio, leo hii naweza sema kwamba niko na mtu ambaye pia amenishika katika maono, ambaye siwezi mtaja hapa, ni siri ya moyo wangu.
Amen. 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 Amen.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu pia Mungu amenisaidia katika huduma, nimefungua hizi huduma zote.
Mungu apewe sifa.
Hizi huduma ambazo Mungu amenipa kufungua pia nazo zimechangia mahali pamoja papo kwamba zinaweza kunisupport katika huduma ya uimbaji. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Amen. Asante sana Apostle Sospeter. Kwa hivyo hapo msikilizaji wetu umepata kuelewa ya kwamba kwa hii dunia mambo yote inawezekana.
Amen.
Unaweza kuwa uko mahali hapo, labda uko na hiyo neema ya kuimba na hujui utapata vipi fedha. Mtumainie Bwana kwa sababu siku yako yaja. Kwa hivyo Apostle, nasikia kubarikiwa sana na ushuhuda wako, na nataka kuamini ya kwamba hata wasikilizaji wetu wanabarikiwa sana.
Amen.
So labda tukiendelea kufika tamati, ningependa tu uelezee au wasikilizaji wanaweza kupata hizi nyimbo zako vipi, na pia katika huduma, je, wanakupata vipi? Na kama labda waelekeze mpaka kama watafika kanisani vipi, ili wakuje washuhudia kwamba huyu ni yule alikuwa mpaka anaingia gang 40, gang ya 40 Brothers, na saa hii huduma ndio hii.
Aya, dada kumbuka. Hallelujah.
Alafu kama ni wakuone YouTube, hizo nyimbo zako wataziona vipi ili waone kwamba kweli Mungu Anaweza.
Okay, namshukuru Mungu na dadangu kwa sababu ya hii nafasi ama fursa hii ambayo nimeipata ni kwa neema ya Mungu tu.
Amen.
Nataka kunyenyekea niseme kwamba ukitaka huduma hii kuipata, kwanza huduma hili nyingine kama kanisa moja iko hapo Kambe, mahali panaitwa Pangani, wanapaita Kambe Vitumi.
Amen.
Upande huo ukifika Kambe tu hapo stage inaitwa One Stone, unapanda tu kwenda juu kidogo.
Jiwe moja ama ni one Amen.
One Stone, jiwe moja. Jiwe moja. Hiyo ukifika hapo karibu na kwa Mayai, panaitwa kwa Mayai, hapo tu mbele tu unapata kuna jiwe lilikuwa limeandikwa One Stone, hapo kuna junction inapanda kwenda juu, utapata kanisa linaitwa Shalom Revival Church. Hapo ndo mahali nilianzia. Hapo ndio founder ama foundation ambayo ilianza.
Amen. Amen.
Alafu Mungu akanipa maono ya kwenda Chonyi. Ukifika ukiwa unaenda Chonyi, maeneo ya Chonyi, kama umetoka huku sehemu za Mazera kwenda Chonyi ama sehemu za Kaloleni kwenda Chonyi, utapitia, utaenda kama unatumia njia ya katikati kutoka Pangani kwenda huko, utatumia Jibana, pita Jibana, nenda tu direct mpaka utafika mahali pameandikwa, pana mahali panaitwa Kwandara. Wale wanaelewa Kwandara. Ukifika Kwandara tu junction ya on right, nenda mpaka mahali panaitwa kwa Dio. Ukiuliza tu Shalom Revival iko hapo tu mbele, panaitwa Kidutani Primary School, iko hapo tu church ambayo ina miaka 3 sasa hivi. Namshukuru Mungu, Mungu ameikuza.
Amen.
Na hii ya huku Kambe ina miaka 10, Mungu ameipa neema pia nayo, na namshukuru Mungu.
Amen.
Na pia upande mwingine ibada zetu pale kule Chonyi tuko na ibada Alhamisi, kila Alhamisi ambayo inapatikana kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Tuko na ibada Jumapili saa 2 mpaka masaa ya saa 7:30. Ukija Kambe ni Jumatano kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kwenda saa 10. Akija Jumapili ni saa 3 mpaka saa 7:30.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na pia tukija upande wa uimbaji utanipata ukiingia YouTube. YouTube niko na account mbili. Account ya kwanza ni upande wa mahubiri.
Amen.
Utaandika TV, utaandika hapo Shalom TV Kilifi, itakuja tu hiyo picha tayari hapo kwamba utaona picha yangu hapo na mahubiri yote.
Amen. Amen.
Ukija upande mwingine wa uimbaji utaandika tu Shalom Sospeter Kibali, utapata nyimbo zote zile ziko hapo ambazo ndio Mungu amenipa hizo nyimbo. Si nyimbo zangu, ni nyimbo za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mimi sina nyimbo. Ni kwa neema ya Mungu ninaimba.
Amen. Apewe sifa Mungu.
So utapata hizo nyimbo ziko hapo. Alafu tena Mungu amenisaidia, nimeweza kuimba nyimbo, nimefanya collab na mtumishi wa Mungu ambaye siku moja tutakuja tuweke, iko siku, acha niweke kwa mabano, iko siku.
Iko siku. Amen.
Mtumishi wa Mungu tuliweza kupatana tukafanya nyimbo collab, na nyimbo hizi naamini zitakuwa za baraka kwako.
Amen.
Na katika uimbaji wetu wa collab tukaunda kikundi ambacho kinaitwa AGS.
Amen.
Na kikundi cha AGS ukiingia kwa YouTube utaangalia kuna page hapo imeandikwa, ukiandika tu AGS kuna hiyo nini itakuja picha ambayo ndio logo yetu, alafu baadaye utaona kuna nyimbo sasa zile za collab utazipata hapo ndani.
Itakuwa.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Ukitaka kunipata tena niko kwa YouTube, niko kwa Facebook, Sospeter Kibali tu, alafu utaniona hapo.
Na TikTok.
No. Na TikTok niko hapo Sospetro. Hiyo majina yanabadilika.
Mbona umeita Sospetro?
Sospetro kwa sababu unajua Sospetro unaelewa kwamba is the rock.
Amen.
Yeah, sasa nikachange kidogo. Unajua huwezi kufananisha majina kila mahali.
Lakini hata Petro ni sawa.
Hiyo pia Petro ni bado ni katika msingi wa Kristo, si ndio?
Amen. Mungu apewe sifa.
Na namshukuru Mungu. Ukifika hapo tunao utanipata hapo, utanifollow, na Mungu akubariki unapofollow, unapo subscribe, unapo like, unapo share. God bless you na Mungu akuinue. Hapo ndio Mungu ametufikisha kwa neema yake na tunaenda mbali.
Alafu maliza kutupatia namba yako ya simu, labda kuna mtu angependa umuombee ama angependa kuja kanisani, ama angependa kujua hiyo direction kabisa.
Hallelujah.
So unaweza wachia namba yako ya simu.
Kabla nipeane namba ya simu, kwanza nataka niseme Mungu anaweza.
Amen.
Mimi kule alikonitoa mpaka nimeona makubwa.
Amen.
Nimeona ishara zikitendeka.
Amen.
Nakumbuka kabisa katika wale ambao walikuwa na matatizo ya kujifungua, wamepimwa, wameangaliwa, hawana uwezo wa kupata mtoto, walipitia kwa kanisa na nikawaombea. It's more than 10 now, wale walikuwa serious na wote sasa wana watoto.
Amen.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hallelujah. Mungu apewe sifa.
Jambo lingine, kulikuwa kuna karibu watu kama 10 ambao walikuwa na shida ya kichaa, mwenda wazimu. Imefika mahali wamefungwa kamba mpaka unakuta mtu ameletwa kwa church amefungwa kamba, amefanya shughuli zake hapo zote, unaelewa? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi na neno la Mungu, wote wakapona na Mungu akaweza kufungua.
Apewe sifa Mungu. Hallelujah.
Kwa hivyo ninakupa tu shuhuda ya yale machache Mungu ninayoona akiyatenda, na watu ambao walikuwa wanatamani kwenda mataifa kufanya kazi, watu wameenda kupitia kwa mikono ya nabii wa Mungu mtume.
Amen. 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 Amen.
Kwa neema ya Mungu watu wameenda.
Amen. Mungu apewe.
Sijisifu, lakini nanyenyekea, ni mengi naweza sema, lakini siwezi yataja yote.
Amen. Amen.
Hata kuna kumbuka wiki jana tu kuna mama alitoka Tezo, alikuja alikuwa na shida ya kansa ya titi. Na akaniambia amepimwa, madaktari wamesema hii kansa kupona ni shida.
Mm.
But huyu mama sitamsahau. Wacha tu niseme Mungu.
Amen.
Nilimwambia mimi nakuombea na nataka kesho ukapima. Na kama utapatikana bado iko na hiyo chembe chembe za kansa ziko na ni serious, tafadhali niache tu wokovu. Hiyo niache tu Yesu, nijue kabisa kuniita.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amesema nifunge katika neno langu, na nikamfunga kwenye neno lake Mungu ili ajitukuze.
Amen. Amen.
So nikamwombea the second Sunday, Monday, Tuesday akaenda akapimwa, na huyu mama aliniandikia ujumbe mrefu na akaniambia, nabii, nashukuru Mungu sababu wamekosa kansa ndani yangu.
Amen.
And I give glory to God.
Amen. Amen. Mungu
So akanunua carpet akaileta church, nikaja nikaweka kwa madhabahu carpet, na hiyo ni ushuhuda. Amenunua mara mbili na amefanya makubwa mpaka amenunua eneo zile za Asha akazinunua akaleta.
Amen. Amen.
Sasa ni vingi ambavyo amefanya, siwezi sema vyote.
Amen.
Huyu mama anatoka sehemu za Tezo, anaitwa Mama Linet.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu na Mungu azidi kumtia nguvu na azidi kumtumikia Mungu.
Amen.
Na ni mengi. Mungu abariki sana, siwezi yataja yote.
Amen.
Kwa hivyo ningependa nikuachie tu namba za simu ukitaka kupiga kwa ajili ya kusaidika katika maombi na ushauri na mambo mengineyo ambayo unaweza kusaidika nayo kupitia ushuhuda ule ambao nimekupatia. Naweza kupatia namba hii 0704 306708. Nitarudia tena 0704 306 708. Naamini kwamba hiyo namba umeipata, na pia hata FIXTV ukiwahitaji, ukihitaji namba yangu watakupa. Naamini mtashughulikia pia hilo. Pengine kuna watu wanaweza watafuta waulizie namba hapo chini panaweza wekwa.
Tashughulikia hata pale chini kwenye mjengezi tutawekwa.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema watazamaji na wasikilizaji. Mimi nawaombea Mungu awatie nguvu. Na ndugu yangu ambaye hujaokoka, hujamwamini Kristo, na uko hapo unanitazama,
Sasa Apostle, naona bado tuko na dakika kama 3 hivi, omba tu tayari. Waombee wale ambao hawajaokoka, wajibu maombi baada yako, alafu uombe kwa ufupi ili watazamaji wetu wabarikiwe.
niombe tayari.
Unajua kuna wenye watapona saa hii, wakuwa na ushuhuda nyingi sana, naamini kabisa.
Amen. Amen. So wacha basi tuweze kuomba. Mtazamaji na msikilizaji, kama hujaokoka na uko hapo umesikiza ushuhuda kwa ufupi na umeweza kuguswa moyo wako, basi ningependa ukarudie maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo, niko hapa mbele zako, nimesikia ushuhuda nami nimeamini ya kwamba Mungu unaokoa. Naomba unisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha dhambi, liandike jina langu kwenye kitabu kitakatifu cha uzima wa milele. Siku ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ya kale yamepita, na tazama sasa yamekuwa mapya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeokoka na kuamini. Sema amen.
Amen.
Basi wewe ambaye umeokoka sahihi, tafuta mahali ambapo utakuzwa kiroho katika neno la Mungu na maombi.
Amen. Amen.
Usije ukaingia tu mahali popote, bali tafuta watumishi ambao wana mwito ndani yao.
Yes. Amen.
Utawajua katika wakati utakapokuwa unazidi kumwambia Roho Mtakatifu, nionyeshe ni wapi nitaenda.
Amen.
Usiende tu mwenyewe, mwambie Roho Mtakatifu, nionyeshe wapi nitaenda, atakuonyesha. Basi tuombe kwa wale wengine ambao wamekuwa wakitazama na kusikiliza.
Yes.
Kama uko hapo wewe ni mgonjwa, amini umepona.
Amen.
Kama huna kazi, amini kazi umepata.
Amen.
Kama milango ilikuwa imefungika, amini imefunguka.
Amen.
Na kama uko hapo ulikuwa umevunjika moyo, amini sasa hivi unapokea nguvu. Maana yapo matumaini kwa mtu uliyokatwa kuchipuka tena.
Amen. Hallelujah.
Naamini machipuko mazuri katika maisha yako.
Hallelujah.
Kwa hivyo ningependa tuombe mahali ulipo. Baba Mtakatifu, Mungu uishiye milele, ninakushukuru kwa mtazamaji huyu na msikilizaji huyu Baba, ambaye sasa hivi ametegea FIXTV Jehova. Baba, ninaomba ulinzi wako juu ya maisha yake. Naomba uponyaji wa haraka.
Yule uko hospitalini Baba, yuko pale Baba, madaktari wameshindwa. Wewe ni daktari wa madaktari, mponye sahihi na awe mzima.
In the name of Tenda Bwana.
Yule ambaye Baba hata wengine wameenda kupelekwa hospitalini lakini kuna madeni, mgonjwa atoke mzima na hana deni lolote.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kuna wale hawana kazi Mungu, wako na makaratasi na wamefaulu, lakini wamehangaika.
In the name of Jesus.
Ninatangaza kuanzia leo makaratasi yao nimeyapa uhai, yaanze kuwatafutia kazi in the name of Jesus Christ.
Yes. In the name of Jesus. Katika jina la
Kuna wale ambao Baba sahihi mfalme wamekata tamaa ya maisha, wanatamani kujinyonga.
Yes.
Ninaondoa hiyo kamba kwa shingo yao, ninaondoa huo uchawi kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza wawe wazima sahihi, wamepona na wapokea amani.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Kuna wale wako katika ndoa, wanalilia ndoa zao usiku na mchana. Baba, ninaomba yule mume sasa, Baba ukamkomboe, yule mke ukamkomboe, uwapatanishe kuanzia sasa in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu. Yes, Lord.
Kuna wale ambao Baba Jehova wanasafiri kwenda ng'ambo kufanya kazi, wanakuamini Mungu, walinde na watetee na uongoze Baba, wakafanye kwa ile miaka waliosaini Jehova, watakaporudi wazima, utukufu na sifa ni kwako Baba.
Katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Wakati huu Baba Jehova umekuwa na mawimbi mengi, tunatangaza mawimbi yatulie, yatulie katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Kama vile wewe ni mtuliza bahari, ulipoiona bahari imechafuka uliituliza. Nami ninatangaza kuwe na utulivu hapa Kenya, kusiwe na vita wala umwagaji wa damu, kusiwe Baba Jehova na maafa yasiyoeleweka.
Yes.
Shetani umeshindwa, you are under my feet in the name of Jesus Christ. And I speak from today.
In the
Kenya imepona, Kenya imebarikiwa, Kenya imekombolewa.
name. Asante.
Serikali yetu, viongozi wote nimewatangazia neema ya Kristo.
Asante Yesu.
Baba, ninasema ni asante Mfalme kwa ajili ya FIXTV.
Thank you, Lord.
Baba Jehova, televisheni hii inaenda mbali, inaenda mataifa, Bwana ukaipanue na wote Baba wanahusika Baba katika TV hii Baba ya Fix Jehova, ya FIXTV Jehova, ninaomba Mungu ukawape hekima na maarifa, ukawainue, ukawapigania na kuwatendea mema.
Mwamba. In the name of
Wacha wengi wanaokuja kuhojiwa mahali hapa, wacha Baba Jehova wakabariki wengi. Na Baba FIXTV nimeibarikisha mikononi mwako Baba, nasema ni asante hata kwa ajili ya dadangu huyu ambaye amenialika mahali hapa. Mungu mbariki na umtende mema.
Asante.
Asante kwa watazamaji, wasikilizaji wote. Nimetangaza ulinzi na baraka na ushindi usiku wa leo. Ulale usingizi mzuri, ukaamuke ukiwa na baraka tele. Asante Mtakatifu, maana nimeomba hayo ni kwa jina takatifu lako Yesu Kristo Bwana wetu, tumeomba na kushukuru na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen. Asante.
Apostle, maombi Mungu amesikia.
Amen, amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Asante kwa kuja katika studio zetu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Amina.
Watazamaji wetu, nataka kutumainia kwamba mmebarikiwa. Wale ambao mmeokoka, mtende venye mmeelezwa, mwende kanisani, mkite mizizi kwa Yesu na maisha yenu itabadilika kabisa.
Amen.
Mimi nimeshukuru kwa muda wenyu. Hii ilikuwa ni The Conqueror Show ndani ya Fix Television, na mimi nilikuwa mwendesha ratiba naitwa Phanice Favour.
Favor.
Tukutane katika kipindi chetu kijacho, na najua Bwana ataendelea kuwainua.
Amen.
Kwaherini, bye.
Bye.
FIXTV, we can.
We can fix it. Amen.